Lakini la pili, ndugu zangu katika imani, nichukue fursa nyingine ya dhati kabisa kuishukuru serikali chini ya Wizara ya Afya. Mimi wallahi sikutaraji kwamba tutasali hili hivi. Na kwa nini nasema hivyo? Ni muda ambao sio mrefu kabla hatujaingia Ramadhani hapa limetokea balaa jingine kubwa mno. Allah akatupa mtihani mwingine kwenye nchi yetu, na balaa hili masikitiko makubwa likaanzia kwenye mkoa wetu wa Kagera, maambukizi ya maradhi yanayoitwa Marburg. Wallahi ugonjwa huu ni tishio, lakini serikali wamepambana kwa namna yoyote ile, serikali ya Waafrika hao wanyonge, kuhakikisha wanadhibiti maradhi haya ambayo ni tishio kuliko hata korona. Maambukizi yake yalikuwa yanaenda spidi zaidi ya korona na kuua kwake ni kubaya zaidi kuliko korona. Wakati mataifa yenye nguvu korona iliwashinda. Wallahi hii si ujanja, ni ikhlas na nia nzuri ya viongozi wetu waliokuwa nayo. Allah akajalia baraka kwao. Ni waasi wana Kagera, tunaweza tukawa na neema au tuna mtihani. Tuna haja kujitafakari sana kwa Mola wetu, tukoje mahusiano yetu na Mola wetu, kwa sababu haiji mitihani na mabalaa. Asilimia kubwa ni kutokana na maudhi na maasi ya wanadamu wanayoyafanya katika ardhi, na mabalaa hayaondoki isipokuwa kuondoka kwa mabalaa ni taa ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna wanavyotengeneza mafungamano yao mazuri na Mola wao. Kagera, ni waombe ndugu zangu katika imani, tusije tukawa ni sababu ya kuliangamiza taifa letu. Tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunapozungumzia maradhi haya, alhamdulillah, hakuna tena mtu anayesikia kuna tatizo la ugonjwa huu. Tushukuru timu nzima iliyoshirikiana na wizara waliopambana kufa na kupona, mpaka hivi sasa hatuna tukio jipya la maambukizi ya maradhi haya. Allah tunaomba wote walioshiriki walipe kila la kheri. Wito wangu kwenye hili ni kuwaasa Waislamu, sisi ni watu wa maji. Sisi ni watu wa nini? Tuyatumie maji vizuri, tufuate maelekezo ya wataalamu wetu. Usije ukawa wewe Muislamu ni sababu ya kuangamiza jamii kwa ujumla. Najua tunatawadha mara tano, lakini miongozi hivi sasa, kila nyumba ya Muislamu iwe na maji, kila sehemu ya biashara iwe na nini? Iwe na maji, ili mimi na wewe sasa tuisaidie serikali na kusaidia watoto wetu na jamii yetu. Mwisho, ndugu yangu katika imani, ndugu zangu katika imani, salamu zangu za mwisho au shukrani zangu za mwisho ni kuishukuru serikali katika hili ombwe na balaa linaloenea ambayo tunaita ni habari ya mjini, tatizo ambalo ulimwengu unakotaka kuelekea siko. Wallahi tunaishukuru serikali kusimama ikatoka, wakajua viongozi kuwa serikalini si kwamba wao wamejiweka, kuna Mola wao wanayemtumikia. Balaa la ushoga, ndugu zangu, na hasa Waislamu, sisi ndio watu pekee wa kusaidia ulimwengu huu kusimama na kupata amani na utulivu na kuondokana na machafu. Ndio dini pekee, na mafunzo yanakataza hata dini zote, lakini sisi ni watu wa kuelekeza watu katika usawa. Na sisi tunaungana na serikali na viongozi wengine mbalimbali kulaani kitendo hichi kibovu mno na kichafu mno, kitendo ambacho kikifungiwa macho ulimwengu unaweza ukateketea kwa dakika moja. Lakini kusema kwamba tunapambana na kulaani kwa maneno haitoshi, ndugu zangu Waislamu. Zipo hatua madhubuti zinapaswa kuchukuliwa kupambana na janga hili.
Nalo sio jingine, watu hawatopata salama kama wataacha kusoma dini. Haya mnayoyaona ni baada ya watu kukosa dini. Nimemkuta amiri wetu hapa anaongelea swala la dini. Waislamu, somesheni watoto dini. Waislamu, somesheni watoto dini. Hayo mashule tunakopeleka watoto ndiko fitina hii ilikoanzia. Na kama mwanao hatokuwa na dini, hamjui Mola wake, hajui uzito wa Allah, hajui hofu ya, hana hofu ya Allah, hajui adhabu ya Allah, hana hofu ya Allah, wallahi hata kama tutalia kiasi gani, mambo haya tutaacha warithi wanaosagana ndani ya majumba yetu. Allah atukinge na kikinge kizazi chetu na hali nyumba ya Muislamu, na tutamuona huyo ni adui wa Uislamu, na ikiwezekana tumnadi mimbari watu wamjue. Ikiwa ndani ya nyumba za Waislamu hivi sasa tutakuta wanashughulika na mambo mengine ndani ya nyumba ile, watu washughuliki na dini. Hao mnaowasikia hao, hofu ya Mungu ndio imewaondokea. Lakini kinachosikitisha, kuna baadhi hata ya nyumba zinajiita ni za ibada, zina support mambo hayo. Ni nani kama sio mimi na wewe wenye tauhidi wa kusaidia ulimwengu? Ndugu zangu, kwa kumalizia, kama ni swala la dini, sisi kama taasisi tumejipanga na tumeamua kwamba tulikokosea tusahihishe makosa yetu. Sasa tuanze. Azimia ndugu yangu, mwambie Allah, nilikosea, sasa nataka niache mrithi atakayepambana na fikra hizo baada ya kuondoka mimi katika familia yangu.
Kwa majina anaitwa Mubaraka Mahmudu Mustafa, ni imam katika msikiti wa Al-Furqani Custom, lakini pia ni kiongozi wa da'wa katika manispaa yetu hii ya Bukoba ndani ya taasisi yetu Jamaat Ansari Sunna. Kwa hivyo tunasema huu musalla alhamdulillah umefaana. Khatibu wetu amezungumza maneno mazito kabisa ya hisia kuhusiana na maadili, mporomoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili ni wimbo wa taifa. Viongozi, rais, mawaziri, mashekhe mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali wamelikemea hili. Kwa hivyo tunasema huu ujumbe ni muendelezo wa jumbe ambao zimeshatangulia kwa ajili ya kupambana na maafa makubwa haya na mporomoko wa maadili huu, laalla kupitia mikusanyiko hii na mikusanyiko hii ya Kiislamu watu waweze kurudi katika mwongozo wa dini yao na maadili yao ya Utanzania unaopiga vita majamba kama hayo. Kwa hiyo tunawahasa na kuwasihi Watanzania wote waweze kusikiliza ujumbe kama hizi, waweze kufuatilia jumbe za viongozi wao ili waweze kurudi katika miongozo yao na maadili yao ya Kitanzania. Wajazakumullahu khair.